Yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa ulimwengu hauwezi kukuepuka.
Amen.
Nasema ulimwengu hautaweza kukuepuka.
Amen.
Hauepukiki. Sema siepukiki.
In the name of Jesus. Siepukiki.
Sema siepukiki.
Siepukiki.
Hamwezi kuniepuka.
Oh yes.
Mtafanyaje wenyewe bila mimi?
Oh. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtawezaje bila mimi?
Oh yes.
Oh, sema mtu mmoja apige kila sema mtawezaje bila mimi?
Mtawezaje bila mimi?
Mtawezaje bila mimi?
Mtawezaje bila mimi?
Bwana amenichagua.
Bwana amenichagua.
Sema tena, Bwana amenichagua.
Bwana amenichagua.
Haleluya.
Amen.
Naongea na waliochaguliwa.
Amen.
Maana Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 10, ukisoma pale unaona ya kwamba Yesu akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila taifa. Haleluya. Akawafanya kuwa ukuhani na ufalme.
Amen. Oh yes.
Ukishakuwa kuhani, kuhani kwa lugha nyingine the anointed, aliyepakwa mafuta.
Amen.
Hatuwezi kumpaka mtu mafuta bila kumchagua. Tunamchagua kwanza, afu ndio tunapaka mafuta. Haleluya. Ukishapakwa mafuta maana umechaguliwa.
Amen.
The anointed is the chosen.
Yes.
Aliyepakwa mafuta amechaguliwa.
Amen.
Come on. Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Umechaguliwa na umepakwa mafuta katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na kupaka mafuta tena, mafuta mapya tena.
Amen. Amen. Amen.
Nasema pokea mafuta mapya tena, mafuta mengine tena, mafuta mabichi.
Amen. I receive anointing. Amen.
Pokea mafuta mabichi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Huu ni uzao wa mafuta mabichi.
Oh yes.
Huu ni uzao wa mafuta mabichi.
Thank you, Jesus.
Sasa ni ukuhani wa kifalme.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakatangatanga toka taifa moja hadi lingine, wala hakumwacha mtu awaonee, akisema, msiwaguse Masihi, msiwadhuru nabii zangu. Kwa nini? Kwa sababu ya mafuta. Mafuta yanapakwa kwa mtu aliyechaguliwa.
Amen.
Asubuhi ya leo kuna mtu amechaguliwa.
Amen.
Nasema kuna mtu amechaguliwa na kuna mtu amepakwa mafuta.
Oh yes. Amen. Amen.
Nasema kuna mtu amepakwa mafuta.
Amen.
Na haya mafuta ambayo umepakwa asubuhi ya leo yatapiga kelele kwa ajili yako.
Amen. Amen. Oh yes. Oh yes. Ah, yeah. Amen. Amen.
Popote utakapokuwa, mafuta yataongea.
Oh yes. Amen.
Nasema mafuta kutetee, mafuta yaongee, mafuta kutofautishe.
Amen. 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 Amen.
Nasema utofautishe katika jina la Yesu.
Oh, in the name of Jesus. Amen.
Imekwisha kuwa.
Yes.
Nasema imekwisha kuwa.
Amen.
Narudia, imekwisha kuwa.
Amen.
Mafuta yamekwisha kuachiliwa.
Amen. Amen.
Ni majira ya kutofautishwa, majira ya kuinuliwa.
Amen. Amen.
Ilipobidi Sauli awe mfalme, ilibidi nabii atoe kichupa cha mafuta akamwekea Sauli. Akamwambia, sio kwamba Bwana amekuchagua uwe mfalme juu ya watu wake. Haleluya. Unapokea mafuta asubuhi ya leo.
Oh yes.
Jatala sambala onra dia la bas.
I receive in the name of Jesus.
Ni majira yako ya kuinuliwa.
Amen.
Kabla ya kuinuliwa utangulia mafuta.
Oh yes. Oh yes.
Nasema naweka mafuta juu yako.
I receive.
Ni majira yako ya kuinuliwa.
Baba asante.
Nasema ni majira ya kuinuliwa.
Baba asante.
It's your season of enthronement in the name of Jesus.
Amen. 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 Amen.
Ni majira yako ya kuinuliwa. Ni majira ya kuangaza.
Amen.
Ni majira ya kutukuzwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ni majira ya kuonekana.
Amen. Amen.
Labda ulikuwa hauonekani, sio baada ya mafuta.
Oh yes. I receive, I receive, I receive.
Shatali posiandra karadibiza lebozi kari ya baba zilaba.
I receive in the name of Jesus. I receive in the name of Jesus.
Daudi alikuwa akichunga tu mifugo wa baba yake, sio baada ya mafuta.
Amen. Oh yes.
Alipopakwa mafuta akaingia kwa mfalme, akamfanya kuwa mbeba silaha wake.
Amen. Amen.
Mafuta ghafla tu anatafuta mpiga kinubi, alafu analetwa Daudi. Swala pale sio mpiga kinubi, swala pale ni mafuta.
Oh yes, yes.
Haleluya.
Amen.
Lakeso bali ya Zandras.
I receive.
Unaweza ukawa hata hujui kupiga kinanda vizuri, lakini mafuta ya kitu ukiweka tu kidole namna hii, upako unashuka.
Oh yes, oh yes. Ah, in the name of Jesus. Amen.
Paramasakataya limo zada baba selebo lekesa paria mandra ben sondo koria.
Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
Majira yako ya kuinuliwa, majira ya utukufu, majira ya kubadilishwa kwa jina la Yesu, majira ya kuhamishwa.
Amen. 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 Amen.
Kuna mtu anahamishwa.
Amen.
Nasema kuna mtu anahamishwa.
Amen.
Kuna mtu anahamishwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen. In the name of Jesus. Amen. Amen.
Ili Mungu afanye kazi kwenye ulimwengu wa mwili, lazima apate mwili.
Oh yes.
Haleluya! Ndio maana Yesu akafanyika mwili akakaa kwetu ili aweze kutukomboa.
Amen.
Ili Mungu akuinue, lazima atume neno kupitia mtumishi wake.
Amen.
Asubuhi ya leo lipo neno la kuinuka mahali hapa na kutangazia kuinuka.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Usiwe chini tena.
Amen.
Amen. Amen.
Nasema usiwe chini tena.
Amen.
Amen.
Sa mafuta amekwisha kuachiliwa.
Amen. Oh yes.
Mafuta hayana mzaha. Sa mafuta ni Holy Spirit.
Yes.
Mafuta ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Hakuna namna.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama hutaki, imetabiriwa kwamba lile jitu ndani yako linainuliwa katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes. I receive.
Lile jitu kuu ndani yako linainuka katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nasema jitu kuu ndani yako linainuka katika jina la Yesu.
Oh yes. I receive.
Yule mtu asiye wa kawaida ndani yako anainuka.
Oh yes. Amen. Amen.
Yule mtu asiye wa kawaida ndani yako anainuka kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Na kuanzia sasa yule mtu wa kawaida ndani yako asionekane.
Oh yes. Prophesy, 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 prophesy in the name of Jesus.
Yule mtu wa kawaida kawaida ndani yako asionekane tena. Nasema mtu wa kawaida ndani yako asionekane kuanzia sasa, asionekane kuanzia sasa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tukuone katika ukuu wako, tukuone katika ukuu wako, tukuone katika ukuu wako kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Imekwisha kuwa.
Baba asante.
Nasema imekwisha kuwa.
Yesu asante.
Nasema imekwisha kuwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Namba 2, kumtumikia Mungu ni kutanguliza maslahi yake. Namba 1 tumesema Mungu ametuchagua ili tumtumikie. Namba 2, kumtumikia Mungu ni nini?
Tumikie.
Ni kutanguliza maslahi yake. Tunaposema habari za kumtumikia Mungu, tunasema habari za kutanguliza maslahi ya kwake. Mathayo sura 6 mstari 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote tazidishiwa.
Oh yes. Mtazidishiwa.
Haleluya.
Amen.
Kumtumikia Mungu ni kutanguliza maslahi ya kwake, ni kuweka mbele maslahi yake.
Amen.
Hapa tunasema unamtumikia Mungu. Kuna mfano mmoja Yesu alitoa katika Biblia, Mathayo sura 13. Mathayo sura 13 mstari wa 44 mpaka 46, akasema mtu mmoja alitaka kusafiri. Alikuwa anatoa habari ya mtu mmoja alienda kauza vyote akanunua. Yani ufalme wa Mungu umefanana na mtu ambaye aliuza vyote akanunua shamba. Some pale Mathayo sura 13 44 mpaka 46.
Mathayo 13. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua lile shamba.
Yes.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanya biashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote, akainunua.
Ufalme wa Mungu umefanana na hazina iliyofichika ambayo mtu mmoja alienda akauza vyote akaja akainunua ile hazina. Unaweza ukaona jinsi ilivyo njema kuingia kwenye biashara hii ya kumtumikia Mungu. Sasa ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliiona hazina njema akauza vyote alivyokuwa navyo, alafu akaja akainunua ile hazina. Au mfanyabiashara mmoja aliona lulu nzuri akauza vyote akanunua ile lulu. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni kutanguliza ufalme. Kama huyu mfanyabiashara aliona lulu nzuri akauza vyote ili anunue ile lulu. Ama kama huyu mfanyabiashara aliyeona shamba zuri lililositirika, hazina nzuri ya shamba imesitirika, akauza vyote ili alipate. Kumtumikia Mungu ni kutanguliza maslahi yake. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tanguliza maslahi yake.
Ndio tunasema unamtumikia Mungu. Namba tatu, kumtumikia Mungu ni jambo la uchaguzi. Kumtumikia Mungu ni jambo la uchaguzi. Kwa lugha nyingine,